Mfalme mmoja alikuwa na waziri wake. Mshauri akaja kwa mfalme akamweleza mfalme ya kwamba mimi mshauri nakuletea habari ya kwamba waziri wako anakunadi kwenye mitaa na kwenye mikoa ya kwamba kinywa chako wewe kinanuka harufu. Kinywa chako wewe mfalme kinanuka harufu mbaya sana. Ndiye waziri anakunadi hivyo na kukutangaza. Mfalme akaona jambo hili lazima alifuatilie kwa makini. Haya, nenda umwite mshauri, nenda umwite waziri. Haya, akenda waziri, unaitwa na mfalme, lakini kabla ya kwenda kwa mfalme, njoo tupite nyumbani kwangu. Haya, wakapita nyumbani kwa mshauri. Walipofika nyumbani kwa mshauri, mshauri akatengeneza chakula ikawa ni nyama pamoja na vitunguu vibichi. Akalishwa vitunguu vibichi waziri, akalishwa vitunguu vibichi, akalishwa pamoja na nyama ya kukaangwa. Baada ya chakula haya, akajielekeza kwa mfalme. Alipofika waziri mbele ya mfalme, akaona hata kabiliana na mfalme kwa kuzungumza naye, harufu hii ambayo amelishwa vitunguu vibichi itamletea atakereka, atauzika, itamchukiza mfalme. Afanye nini? Akawa waziri anazungumza huku kinywa chake anafunga ili pumzi ya harufu mbaya isifike kwa mfalme, itamuudhi mfalme. Mfalme akakumbe habari hizi ni za kweli ambazo mshauri kaniletea, ya kwamba huyu jamaa ananitangaza mimi ya kwamba kinywa changu kinanuka harufu mbaya. Sasa ndio maana anazungumza na mimi akiweka mkono wake, kumbe habari hizi ni za kweli. Haya, leta karatasi. Akaandika karatasi haya na bahasha, akaweka ndani ya bahasha, akafunga, akampa waziri, peleka katika idara fulani hii barua. Haya, waziri akatoka na barua hiyo kwa wasiwasi, anakwenda njiani akakutana na ule mshauri. Mshauri kamueleza, nini umezungumzaje? Sasa mfalme, baada ya mazungumzo, tumezungumza mazungumzo ya kawaida, lakini kanipa bahasha hii nipeleke katika idara fulani. Mshauri akafikiri mfalme kuandika barua hiyo lazima kuna zawadi fulani au neema fulani huyu jamaa anataka kupewa, afadhali anipe mimi hii bahasha ili nipeleke katika hiyo idara nikapewe hizo neema. Haya, akachukua, nipe mimi hiyo bahasha. Sasa la, mimi waziri ndiye nimepewa. Sasa la, nipe mimi ndiye mshauri. Haya, mshauri chukua. Mshauri kachukua hiyo bahasha, kafika katika idara. Alipofika katika idara, kawapa wale jamaa katika idara, wakafungua. Amri ya mfalme, yoyote ambaye atafikiza barua hii mbele yenu mchinjeni, mchinjeni. Amri ya mfalme. Basi waliposoma wakaona amri ya mfalme, jamaa akaapa. Baada ya muda wakatayarisha mambo yao, akachinjwa yule jamaa, mshauri akachinjwa. Baada ya muda ya waziri akajielekeza kwa mfalme. Mfalme akastajabu, ni wewe? Sema ndio, ni mimi. Upo? Sasa ndio, nipo. Barua nimekupa umefikiza? Sasa barua ambayo umenipa, nilipokwenda njiani nikakutana na mshauri, mshauri akanieleza yeye apeleke hiyo barua. Mfalme akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waziri ndio mshauri ndio amepeleka, si ndio? Mshauri kapeleka. Hebu kaa hapa chini. Akakaa chini. Ilikuwaje wewe kunitangaza katika mitaa ya kwamba kinywa changu mimi kinanuka harufu mbaya? Mfalme, hizi habari mimi sielewe. Sasa wewe ndio umezungumza habari. Sasa sielewe. Nani kakuletea hizi habari? Asema huyo huyo mshauri ndiye kaniletea habari. Mshauri asema naam. Na ndio nipeleke wewe katika idara fulani uchinjwe. Lakini ajabu, wewe ulipofika njiani ukachukua barua ukampa mshauri, la leo mshauri kisha kuchinjwa. Sasa tizama, mwenye kumchimbia ndugu yake shimo mwenyewe atadumbukia humu ndani. Yamaanisha mshauri fikira yake ilikuwa mbaya. Asema mimi nilipokuwa nazungumza na wewe nikawa naweka mkono wangu kinywani, ni vitunguu ambavyo vibichi nimelishwa na yule mshauri. Sasa nikaogopa rehe ya harufu mbaya isikuuzi wewe mfalme. Haikuwa kwamba mimi na kutangaza maneno kama hayo, isipokuwa ilikuwa ni chuki ambayo alitaka kupanda yule mshauri baina yangu mimi waziri na wewe mfalme. Sasa ikasababisha chuki yake imletee hasara mwenyewe. Ni hapo ukimfanyizia mwenzako chuki.
Chuki au khiana au fitna, elewa haitapunguza kitu katika neema za Allah, bali utapata matatizo ni wewe mwenyewe. Na elewa, pindi unapomletea mtu ubaya, basi ubaya haupunguze, bali unamzidishia cheo yule ambaye unamkusudia ubaya. Hii ni maagizo ya dini yetu Islam, inakataza watu kufanya chuki, inakataza watu kuhusudiana. Tuwe kitu kimoja, tupendane, hatutafungua lile ambalo limefungwa wala hatutafunga lile ambalo limefunguliwa na Mwenyezi Mungu.